Habari yangu mimi iko poa sana, na kinachonitia hamasa ni kwamba tumekutana tena leo siku ya Jumatatu ya tarehe 29 ya mwezi wa 8 mwaka 2016, ambapo nafahamu pia na wewe uko vizuri kabisa baada ya purukushani za siku za mwisho wa wiki. Sasa karibu katika Clouds Habari. Mimi naitwa Harris Kapiga.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa zinafahamika kama Habari Tanzania. Mwanasheria mkuu wa serikali GEORGE Masaju amesema kwamba iwapo maandamano na mikutano iliyopewa jina la UKUTA itafanyika Septemba Mosi, kutakuwa na madhara kwa nchi kutokana tu na umuhimu wa siku hiyo, na kuwataka wananchi wapuuze maandamano hayo. Taarifa ya Rachel Chizoza inasomwa kwako na Asia Matona.
Siku zote penye ugomvi wa tembo zinazoumia ni nyasi, na katika hili la UKUTA ni dhahiri kuwa watakaoumia ni wananchi. Hivyo rai imekuwa ikitolewa mara kadhaa kuwataka wananchi kuacha kujihusisha na jambo hilo ambalo linakinzana na sheria za nchi. Kutokana na thamani ya amani iliyopo nchini, leo mwanasheria mkuu wa serikali GEORGE Masaju amevitaka vyama vya siasa kuheshimu agizo la polisi na kuacha uchochezi.
They should refrain from giving inflammatory statements. Yani vyama vya siasa vyenyewe viachane na kutoa kauli zinazochochea uvunjifu wa nini? Wa sheria.
Na huu ndio ushauri wa mwanasheria huyo mkuu kwa wananchi.
Tusije tukafikia hatua sisi wananchi tukaanza kudharau karibu kila kitu. Taasisi zote sasa ziwe chini. Mtu akizungumza anatukanwa, intimidation, people become so much intimidated. Sasa wanaogopa hata kuzungumza.
Kuhusu mazungumzo kufanyika, Masaju amesema haoni sababu za mazungumzo kutokana na katazo la polisi kuzingatia sababu za kiusalama.
Wana vyombo, yani wana idara mule ndani za kukusanya taarifa za uhalifu, za intelijensia. Sasa wewe unaenda kunegotiate naye, una taarifa zipi?
Kwa hatua ya sasa, amesema ni jukumu la viongozi wa dini kuiombea nchi amani na utulivu, ambapo umuhimu wa Septemba Mosi kuwepo kwa tukio la kupatwa kwa jua kipete na maadhimisho ya miaka 52 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.